Ladies and gentlemen, welcome back once again to Kenyan Media Analysis, and as usual, I'm going to be your host. My fellow Kenyans, nakuambia kimeumana. The truth is now out behind the murder of the late Albert Ojwang, who was arrested in Homa Bay, then tortured in Karura Forest, then driven all along to Central Police Station here in Nairobi, where he met with his death. Few days ago, we were being told that somebody interfered with the CCTV footage, that the people of Kenyans cannot get in and have some of the details that were recorded on that day that the police officers committed that crime. As I'm talking to you right now, this is the CCTV footage from Mbagathi Hospital has exposed the police officers completely behind the murder of the late Albert Ojwang, who was killed inside the Central Police Station by the DCI officers following the order from the Deputy Inspector General of Police, DIG. I want you to watch this clip of the video of Citizen TV, the way they have analyzed what happened, how the police officers dragged themselves that led the death of the late Albert Ojwang. I just want you to watch the movement by police officers on how they were walking slowly after making sure that Albert Ojwang died. The truth is out, and I don't know the reason why the truth is out. And as I'm talking to you right now, it is high time for the IPOA team to stop investigation. There is nothing that they are investigating right
Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole saa 7:35 usiku wa manane tarehe 8 mwezi huu. Maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo, marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote. Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali. Dakika mbili baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu. Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7:46 usiku huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki. Mwendo wa saa 8:15 usiku wa manane, gari la polisi linaondoka hospitali ya Mbagathi ikiwa imebeba mwili wa Ojwang. Kanda hii ikiwiana na ripoti ya hospitali ya Mbagathi iliyosema Ojwang akifikishwa alikuwa tayari amefariki, kwani alikuwa na majeraha mabaya na mwili ulikuwa baridi. Kanda pia imethibitisha kando na polisi kusema alipelekwa hospitalini saa 7:39. Marehemu Ojwang aliwasili saa 7:35 na kupelekwa ndani ya hospitali zaidi ya dakika 24 baadaye. Matukio yanayoibua maswali chungu nzima na kudhihirisha wazi huenda Ojwang alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central. Kwingineko, mshukiwa Samson Talam ambaye ni afisa mkuu kituo cha Central anayezuiliwa na polisi kupitia mawakili wake amekana kuhusika na kifo cha Ojwang, akidai kuwa alikuwa amemwachia majukumu mdogo wake wakati mshukiwa alifikishwa kituoni.
We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen. Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole saa 7:35 usiku wa manane tarehe 8 mwezi huu. Maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo, marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote. Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali. Dakika mbili baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu. Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7:46 usiku huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki. Mwendo wa saa 8:15 usiku wa manane, gari la polisi linaondoka hospitali ya Mbagathi ikiwa imebeba mwili wa Ojwang. Kanda hii ikiwiana na ripoti ya hospitali ya Mbagathi iliyosema Ojwang akifikishwa alikuwa tayari amefariki, kwani alikuwa na majeraha mabaya na mwili ulikuwa baridi. Kanda pia imethibitisha kando na polisi kusema alipelekwa hospitalini saa 7:39. Marehemu Ojwang aliwasili saa 7:35 na kupelekwa ndani ya hospitali zaidi ya dakika 24 baadaye. Matukio yanayoibua maswali chungu nzima na kudhihirisha wazi huenda Ojwang alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central. Kwingineko, mshukiwa Samson Talam ambaye ni afisa mkuu kituo cha Central anayezuiliwa na polisi kupitia mawakili wake amekana kuhusika na kifo cha Ojwang akidai kuwa alikuwa amemwachia majukumu mdogo wake wakati mshukiwa alifikishwa kituoni.
We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Now, what are they investigating? I told you on this platform that the truth is going to be exposed no matter what. I told you. Yesterday, I uploaded I analyzed a video exposing, updating you on how a blogger Maverick Aoko exposed the Central Police Station WhatsApp group, how they normally handle things inside Central Police Station. Nakuambia kimeumana, the truth is now out. By that video, that CCTV footage is enough. And that is something that we were being denied few days ago. The government was trying to lie to the people of Kenyans that somebody interfered with the CCTV footage, that or somebody was paid 3,000 shillings to interfere with the CCTV footage. How can that one happen? 3,000 shillings for such a crime? Who can sacrifice himself for such stupidity? There is nobody that can sacrifice himself to do that job. The truth is now out. Eliud Lagat should resign officially, ladies and gentlemen.
The president should call press conference to address the nation concerning to the death of the late Albert Ojwang, where the complainant is the Deputy Inspector General of Police. The CCTV footage is out. What are they waiting for? We need a quick action behind this matter, ladies and gentlemen. We are not going to tolerate such a kind of nonsense that is happening in the Republic of Kenya. We are not going to tolerate this one. We have been fooled enough. Right now, the teachers are now protesting in the Republic of Kenya. Education have been paralyzed here in Kenya. The teachers have already sent a stern warning to the government that if Albert will not find justice, they will not continue with the teaching as usual. The truth is out. I want you to watch that video. That is what I wanted to update you on. And let us meet in the next video that is going to be uploaded shortly within no time. Thank you so much, ladies and gentlemen, and continue subscribing, watching our videos whenever we posted them. See you the next video.